Hakina uwezo. No, yani ni precious, ni cha thamani, na kitu cha thamani kinafanyaje? Kinatunzwa. Usipokitunza baba, itakula kwako. Jambo la nne, unanisikiliza, ni Mungu akampa maelekezo Adamu, maelekezo, akampa neno. Wewe kijana unataka kuoa, bibi unataka kuolewa, lazima ujae nini? Ujae neno, umjue Mungu. Manake wewe utakuwa mwalimu, the best teacher of your family. Wafundishe watoto wako, wafundishe mke wako, uifundishe familia yako, lakini kama huna neno, ndio shida inaanzia hapo. Lakini jambo la tano, tunaona Adamu ndio anapewa mke. Kwa unaona Hawa anakuja wa mwisho kabisa, tayari yuko kwenye uwepo kwenye Edeni, amepewa kazi ya kufanya, amepewa maelekezo, amepewa neno, alafu ndio anakuja nani? Anakuja mke. Maana yake anamkuta Adamu akiwa tayari ameshafanyaje? Ameshajizatiti, anaelewa cha kufanya. Leo kuna vijana wengi, hata leo nikiuliza Bruno, kwa nini wanataka kuoa? Hawana uwezo wa kujibu swali.
Ninao.
Kwa nini?
Nina sababu mbili.
Haya.
Apataye mke kwanza afanye jambo jema, lakini pia anajipatia kibali machoni pa Bwana.
Sawa.
Kwa kuna baadhi ya vitu pengine naomba sipate kwa sababu sina mke. Kibali kile bado sina.
Kwa unaoa ili upate kibali.
Moja ya vitu ambavyo ni vya msingi sana.
Kibali.
Yaweza kuwa mimi ni mtumishi lakini kila kibali bado sijapewa kwenda kutumika mpaka niwe na mke.
Unaonekana muhuni tu.
Unaonekana Mungu kimuomba na kuona bado.
Na ndio maana kuna baadhi ya watumishi hata wake zao hawataki waonekane kwa sababu ni misiba. Tuendelee. Kwamba wataki, unaona unaoa kwa sababu ya kibali.
Yes. Kwanza jambo jema la kwanza nasema. Alafu cha pili ni kibali. Vitu viwili.
Tayari hii tayari ni tatizo. Unaona? Huoi kwa sababu ya kibali.
Kwa nini?
Ya, unaoa kwa kusudi.
Kusudi, kusudi, hilo kusudi.
Okay, safi. Kusudi ni nini? Kusudi ni ile sababu ya wewe kuwepo. Kwa nini upo? Tunaona Adamu hakuomba mke. Aliomba mke hapa?
Kwani baba, nipo ili nioe?
Swali zuri sana. Adamu hakuwepo ili aoe. Mke ni matokeo baada ya Adamu kutimiza kila ambacho Mungu alimwambia. It was like a bonus. Kama zawadi. Hatuona anapeleka maombi kwa Mungu kwamba naomba nini? Naomba mke. Ila Mungu anasema ile Mwanzo 2:18, sio vyema nani huyu mtu awe nini?
Peke yake.
Awe peke yake. Hatuoni Adamu akisema nimechoka. Akasema sio vyema awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanya. Mungu anaongea. Na hapa nataka nikupatie mbinu ya kuomba kijana ili Mungu akupatie mke. Usiende kwamba Mungu anataka unipatie mke wa hivi. No, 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 no.
Kwani?
Mke, nitakupatia kanuni ya kumpata mke.
Ndio. Kabla tujaenda kwenye Ndio.
Nikupe kanuni. Utapenda.
Mimi kabla tujaingia kwenye kanuni niulize jambo moja la msingi sana.
Uliza.
Kuna dhambi yote mwanaume kuishi bila kuoa?
Hakuna dhambi. Na ndio maana kuna matoashi. Kuna matoashi aina tatu. Moja, kuna matoashi kwa kuzaliwa, yani hana uwezo wa kuishi na mke, yani hana uwezo wa kuzalisha, ni toashi kwa kuzaliwa, yani Mungu amemfanya hivyo kwa utukufu wake. Lakini kuna matoashi wa kufanywa na watu, lakini kuna toashi wa kujifanya mwenyewe. Kwa sio dhambi.
Aha, sawa. Karibu.
Unataka kuishi peke yako?
Paulo, nadhani
Utaweza. Kama unataka kuishi peke yako, manake usiingie kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na ikibidi utengeneze t-shirt sasa andike nyuma towashi. Not reachable.
No service.
No. Au unasemaje kula?
Kabisa.
Nataka jibu yake. Kwa autangaze ulimwengu kwamba mimi Bruno jamani not reachable, no service, no parking. Mimi ni towashi. Nimetengwa kwa ajili ya kazi maalum na Bwana.
No, hapana. Kuoa ni lazima.
Okay. Kwa unatengua kauli.
Yeah, kuoa ni lazima.
Kwa sababu maneno yanaumba, hutaishi nje ya kile unachokisema.
Endapo pengine sitaoa kwa ajili ya Mungu, utukufu wa Mungu.
Hiyo ni kesi nyingine, sio endapo.
Ni kesi nyingine. Yes.
Sasa usiseme nataka nisioe kwa sababu wengine hawajaoa. No.
Yes.
Kama sio wito, kwa sababu ndoa ni wito. Ndoa ni nini?
Wito.
Ni wito. Kwa kama haukunyoa wito, bora wake.
Niache kuoa.
Karibu. Au kwa unasemaje?
Ni kweli.
Kwa sababu ndoa sio maonyesho kama ya Sabasaba. Ndoa ni maisha ya kiagano.
Maisha.
Sio kwamba atakaa miezi miwili au siku tatu nitachomoka. No, mpaka kifo kiwatenganishe.
Mpaka kifo tuwatenganisha.
Kuna dhambi ipi ambayo inaruhusu wanandoa kuachana? Dhambi gani hapo?
Hakuna dhambi.
Mbona nikisoma andiko naona kama uzinzi ni unatoa ruksa kumwacha mwanamke aende zake kabisa.
Safi sana. Nilikuwa nasubiria swali kwa sababu kuna wachungaji wengi, watumishi wengi wamepotosha jamii na wameoa wake wengine na wake zao wanaishi.
Na wameoa wao, wameacha wake wameoa.
Lile andiko ni Mathayo ile sura ya nafikiri ya 10 mstari wa 19, anasema mtu hatamwacha mkewe isipokuwa kwa nini? Kwa uasherati. Naye anayemwacha akaolewa anazini, na yeye anayemwacha huyu akaoa naye anafanyaje?
Anazini. Anazini.
Wote wanatenda dhambi.
Kuna mambo mawili pale, kuna uasherati na kuna uzinzi, kwamba anayemwacha mke wake, yani unaruhusiwa kumwacha mke wako kwa sababu nini? Ya uasherati. Sasa Biblia haina neno mchumba. Anaposema mke wako kwa sababu ya uasherati, naye anafanya uasherati. Kwa umeruhusiwa kumwacha mke wako kwa sababu ya uasherati. Biblia haina neno mchumba, ina neno mke. Sasa hii pati ya kwanza ya kumwacha mke wako kwa sababu ya uasherati, ingekuwa ni leo inaandikwa Biblia kwa Kiswahili cha leo, tungesema unaruhusiwa kumwacha mchumba wako kwa sababu ya nini? Ya uasherati. Maanake kama kuna jambo umeligundua kwamba nikiishi na huyu mtu litaleta shida kwenye ndoa, unaruhusiwa kumwacha. Na ndio maana mpaka madhabahuni huwa wanauliza, unakubali kumchukua huyu mtu awe mke wako? Kama ni ndio, sema ndio. Ukisema hapana, harusi hamna, unaishia hapo.
Cheza maisha yao.
Lakini mbili, anasema anayemwacha aliyeachwa anazini. Anayefanya uzinzi ni nani? Ni mwanandoa kutoka nje ya ndoa. Lakini uasherati anafanya nani? Vijana ambao hawajafanyaje?
Ndio.
Hawajaoana. Biblia haina neno mchumba. Andiko limechinja watu wengi sana, wamelitafasiri visivyo. Kwa pale kuna 2 in 1. Kuna issue ya mchumba na kuna issue ya wanandoa. Kwa wanandoa, ukitoka nje ya ndoa, kama mimi na Kulwa tukitoka nje ya ndoa tunaitwa wazinzi. Wewe Bruno ambaye ni single, ambao unatembea na ex, maana yake neno si vema ni ex. Maana yake utakapotoka nje, utakapofanya zinaa, wewe unafanya nini? Uasherati. Ni tendo lile anayefanya mwanandoa na single, hilo la zinaa, lakini tafasiri inakuwa tofauti kwamba yupi anafanya uasherati ni kijana ambaye hayuko nje, hayuko ndani ya ndoa, lakini anayefanya uzinzi ni yule ambaye yuko ndani ya ndoa, anatoka nje ya ndoa.
Hayupo ndani ya ndoa. Ndoa.
Kwa hiyo andiko haliruhusu kumwacha mke wako.
Hata kama amefanya
Ya kabisa.
Labda kwa kuongezea hapo, kuna andiko ambalo alimuuliza Yesu kwamba inakuwaje nani Musa aliruhusu kuweza kutalaka, akawajibu kwamba ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu.
Ongezea baba. Talaka, kumwacha. Ugumu wa mioyo.
Umeona, lakini kitu ambacho hakiruhusiwi manake. Ila sasa manake ikiwa
Anasema haikuwa tangu mwanzo, haikuwa hivyo.
Kwa hiyo
ukiamua hivyo, manake kama umeamua kumwacha basi ukae hivyo hivyo.
Ukae hivyo hivyo. Yaani ikitokea kweli umemwacha, mmeshauriwa kukaa pamoja. Maana yake huyu aliyeachwa asiolewe na yule aliyemwacha mwenzako usifanyaje? Ule mchezo usifanye. Yaani ubaki hivyo hivyo.
na wala msifanye uzinzi wote.
Msifanye. Ukifanya tafuta mbingu ya kwenda.
Ila ukimwacha ukaendelea kukaa hivyo hivyo fresh.
Ya, uko salama.
Ndio.
Usiguse.
Asante sana. Imekaa sawa.
Ya, na tukapokea simu namba.
Kwa sababu naona kuna baadhi ya watu wanaacha siasa wanaoa tena kwa sababu ya hilo andiko kwamba amefanya uzinzi.
Ni tatizo la ufundi. Aliyemfungisha hiyo ndoa na aliyeoana cha moto anacheni watafute mbingu. Sio hii mbingu ambayo Yesu ameweza kuiandaa.
Kwa mkiachana, mkakaa kama mwaka mmoja hivi bila kufanya chochote, kila mtu baadaye mkaja kukaa kukubaliana mrudiane, ni sawa
Anasema it's biblical. Luke anasema kama ameachana na unatamani kuendelea na mchezo ule wa wanandoa, anasema ni heri mkapatana. Biblia inasema kwenye Korinto, ni heri mkafanyaje?
mkapatana.
Mkapatana, mkarudiana. Ila ukiona sasa nimeshindwa, huu mwili unanisumbua, ukachukua mzigo nje, umeisha.
Swali kidogo, ni heri tukapatana tukakubaliana tukaendelea kufanya hivyo vitu bila ya kukaa pamoja, maana tutakutana tu kama mama fulani maybe tulizaa, tutakutana mahali tunazungumza, anaenda anakojua na mimi naenda anakojua,
Si mke wako. Kwa maana yake mmechagua hayo maisha, mtindo wa maisha huo
lakini mnahesabika yenyewe ni kitu kimoja, mtajua wenyewe.
ni kitu kimoja.
Namba ya simu msikilizaji ni 0757 56